Bwana, leo ndo ile siku ya kumpata malkia wa ulingo Tanzania. Tumeshuhudia mapambano 8 yenye hadhi ya kimataifa, wadada wakipigana hapa Ubungo Plaza. Lakini miongoni mwa watu mashuhuri katika mchezo huu wa ndondi walioshiriki kwa namna moja au nyingine ni Idi Pialali. Ukifika Manzese kuna Idi mmoja tu na huyo si mwingine ni Pialali. Idi Pialali, umewatazama wadada waliopambana, kwako hii ina maana gani kwenye ustawi wa mchezo wa ngumi Tanzania hasa kwa wadada?
Napenda kushukuru kwanza kwa wadhamini wote wa ngumi na media zote waliokuwa hapa. Ngumi bwana, sasa hivi zimekuwa na wadada zetu kwa unavyoona kuja juu sasa hivi na wapo vizuri, na tukaona bora tuje kwa pasapoti kwa sababu ni wadada zetu tunaotegemea Tanzania, na ngumi zimeshakuwa zipo vizuri, na wadada kama unavyoona wamefanya vizuri vya kutosha. Kwa hiyo napenda kushukuru, ngumi zipo juu na mapromota wameinua ngumi vizuri, makampuni wameinua ngumi vizuri mpaka kupatikana machampioni madada kama hawa. Kwa hiyo napenda kushukuru, ni wapo vizuri sana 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 mchezo wa ngumi Tanzania.
Mkanda umebaki Tanzania. Ni fight ya mwisho imebaki Tanzania ushindi wake. Sasa ni nini wadada ambao wanajihusisha na mchezo wa ngumi, nikiwa na maana maboksa, waongeze nini ili tupate ule ushindani unaojitosheleza kama tunavyoona kwa baba?
Cha msingi ni kwamba madada bwana wajitahidi na wawe na morali, kwa sababu sisi kaka zao tupo nyuma, tunawasapoti wao, tuona wao wanafika juu, kwa sababu tunaona wenzetu Marekani, nchi za wenzetu za nje, tunaona wanakuja juu wanawake, na sisi Tanzania kweli dada zetu kwa sasa hivi wapambane, wakaze, kwa hivyo level za juu kama leo wafanya hapa. Kwa na imani mpaka sasa hivi madada zetu wanaweza, na ili wapambane sana, wakaze kwenda juu zaidi.
Bwana Idi, yeah.
Yes.
Katika nyimbo moja Juma Nature anaelewa mtoto Idi kazua balaa, mtoto Idi kazua sijui nataka tuzungumze kidogo. Septemba moto utawaka nchi hii. Mambo yashaanza kuiva.
Tanzania itasimama.
Oh.
Tanzania itasimama hii dabi Manzese na Mabibo. Hii ni dabi. Unajua Manzese ni kubwa kuliko Mabibo. Kwa hiyo ni kubwa kuliko ni Mabibo.
Manzese
Mabibo ni ndogo.
kwenye ngumi, kwenye eneo la kijiografia.
Yaani hata ukubwa kwa ngumi na eneo.
Ukubwa wa eneo, ukubwa wa ngumi.
Mabondia wengi wakubwa wamewezesha, mabondia wote wakubwa wametoka Manzese.
Manzese ni kubwa.
Umeona? Na ueneo kubwa ni Manzese ni kubwa zaidi ya Mabibo.
Sasa mbona kaeneo kadogo kanatengeneza dabi na Manzese? Yaani kama Mabibo kumbe ni kadogo. Kwa nini kanatengeneza ubishi na Manzese ambayo ni kubwa?
Unajua wao sitaki kushindwa. Amini kama Manzese ni kubwa, kwa wataka wali revenge wao wanataka kukubali. Sasa watakubali safari ya mwezi wa 9 tarehe 1. Na pompiga mtoto pale KO mbaya ndio watakubali kama Manzese ni kubwa zaidi ya Mabibo.
Kwenye mkataba wetu mambo kuna kifungu mpaka mtu afe.
Hiyo lazima, yaani lazima afe. Akipiga kichwa mimi napiga kichwa. Yaani maisha yataendelea.
Acha masiara.
Yaani hiyo mpaka mtu anapatikana mshindi hapo. Yaani hiyo hamna kuvunjika game. Raundi ya kwanza mpaka 12 itapigwa mpaka mtu afe kwenye ringi. Nani zaidi?
Idi Pialali yeye. Watu wengi waliumia pambano la kwanza, walikatika moyo sana, watu wamesafiri kilomita nyingi, watu wamewekeza fedha na nyinyi mlisema mmewekeza hela nyingi kwenye kujiandaa, pambano likaisha kama vile. Unawaambia mashabiki nini sasa waliojitokeza siku ya kwanza waje tena vile vile na waendelee kusupport kwa nguvu yote?
Napenda kuwaambia Watanzania na mashabiki, kwa sababu mchezo wa ngumi unaangaliwa na watu tofauti, sio Dar es Salaam tu, mikoani, Tanzania mzima jumla. Kwa hiyo napenda kuambia mashabiki ile game ya Arusha imekufa, imevunjika kwa staili ile, lakini sasa hivi ye mwenyewe nafikiri bondia amekiri na ameona makosa yake yako wapi. Kwa hiyo nafikiri atajipanga ili tucheze ngumi watu waone. Kwa hiyo sasa hii safari hii ni game itakuwa ni mzuri, kwa sababu tayari bondia ameshakiri makosa yake na ameshajiona. Kwa hiyo sasa safari hii tutapigana, game itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo Tanzania na mashabiki wote wa Tanzania, njooni kwa wingi muangalie dabi. Sasa hii ndo dabi ya mwisho. Mtu anakufa anapelekwa, yaani mtu anakufa anapelekwa Muhimbili ujue.
Acha masiara.
Yaani lazima mtu afe game.
Lazima mtu
Lazima bondia afe. Lakini sio Pialali, MFAUME lazima afe game.
acha wewe. MFAUME lazima.
Lazima afe game. Yaani mamake alisema raundi mpige raundi ya tatu mamake mzazi. Sasa mamake atambeba mwanae atampeleka Munchwali Muhimbili.
Acha masiara.
Hii game ndio ipo hivyo yani.
Bwana, suti kali sana mwanangu, mabondia wa Tanzania tunakwenda mbali sana siku hizi. Ngumi za kisela hakuna kabisa hivi, ngumi biashara, ngumi pesa, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Sasa Idi ili lingine gumu. Tunaambua mligongana hapo ukapasuka huku. Yaani mmegongana huku ukapasuka huku. Tukamwona na mambo yetu yalizidi, yani vitu vilikuwa vingi sana.
Sasa
Yaani vilipulizana sana wazee wangu.
safari hakuna.
Amkukanyaga ardhi mlibeba mabegani mpaka mnaingia ndani kaka. Kuna ukweli mambo yetu yalikuwa mengi au ilikuwa tu ni ajali ya mchezo?
Hiyo ni ajali. Mambo hayo ni ajali, ni hapo lakini ni ajali.
Huku pasuka.
Hii ni ajali imetokea.
Mambo yapo lakini ni ajali.
Ni ajali. Ila safari hii yataishia nje.
Tadisheni.
Yaani pale unajua yani pale anapita hapa kama mweusi kunilingi bana safari hii.
Cha masiara.
Safari hii nakwambiaje? Yaani kama wajipanga kipindi kile na safari hii tutajipanga nje ndani.
Wanasema pambano la kwanza ulikuwa uko tayari kupigana tabure. Vipi pambano la pili mzee? Mambo dau limeenda juu sana au ulikuwa tayari kwa lolote pambano lirudiwe?
Bwana, napenda kushukuru kwanza promoter amejiwekeza kwa mabondia na ameona hii dabi ni kubwa zaidi. Ukiangalia dabi Tanzania iliyobakia ni EDPR na MFAUME. Hakuna dabi nyingine yote yenye nguvu kama ya kwetu. Kwa sisi ni bondia ni mahasimu na wapinzani kweli. Kwa hiyo na promoter amefika hela ya kutosha maisha.
Cha masiara.
Kwa upande zote mbili MFAUME kafikia hela mzuri na mpira kachukua hela mzuri. Kwa hiyo ni game kila mtu amejivunia kwa hela ile inayotakiwa. Promoter hakuwa mbaili. Hakuwa mkono yeye alitoa mkono, tuko pamoja, mabondia kwa hiyo hapo vizuri na ametoa hela ya kutosha, yani hamna shida kabisa ise.
Bwana Idi Pialali, mimi niseme neno moja tu, najivunia kuwa na vijana wa aina yenu nyinyi kwenye mchezo wa ngumi, ambao ngumi mmeichoka kama biashara makazi kabisa. Sasa vijana wadogo ambao wako mtaani, unawaambia nini kuhusiana na mchezo wa ngumi? Ni vitu gani wazingatie ili waje kufikia ndoto zao kwenye boxing?
Ngumi ni kazi sasa hivi. Ngumi ni kazi, sio usela. Zamani ni ngumi usela, lakini ngumi ni maisha. Ukiangalia ngumi maisha, mbona sema mabondia wengi wanajitambua, wanajielewa kwa sababu tayari wamepata mafanikio katika boxing. Mtu amewekeza na nyumba na magari kupitia boxing. Kwa hiyo ngumi ni mchezo mmoja kutoa maisha yako na maisha mengine. Kwa hiyo hata wadogo zangu wa mtaani, chezeni ngumi kwa mafanikio, kuangalia maisha yako. Ngumi ni mchezo wa maisha. Kwa hiyo usela lakini pembeni, kama kazi bora ukaze, uwe na maisha. Kwa hiyo paka Pialali, paka naitwa Pialali, na mambo mengi sana kupitia ngumi. Na mambo mengi, elimu yangu darasa 7 tu, sikwenda chuo, sikwenda, lakini tayari nina mafanikio yangu makubwa na nishatembea nchi nyingi.
Mafanikio.
Na kuna mtu yupo chuo ana madigrii lakini nchi yote na mimi hajaje kufika. Yaani nimeshakanyaga kupitia mikono yangu. Kwa hiyo ngumi naziheshimu na ngumi zipo vizuri. Kwa hiyo wadogo zangu mtaani, chezeni ngumi, angalie maisha. Msiangalie usela wala msiende uuni.
Hii ni Manara TV, ni Lokoma TV, hapa ni Bongo News. Kabla ya kupima uzito siku ile, mlishakutana na MFAUME baada ya pambano la Arusha? Mlishawahi kukutana sehemu hata tu nje ya maisha ya ngumi kabla ya juzi?
Bwana wewe mimi sikutana naye. Ndio kukutana naye kwa sababu tulikutana naye kwa wale meneja zake pale wanaita hapa Mlimani pale PAF. Nilialikwa siku hiyo, walienda kunipa kadi ya bima. Kwa hiyo nikamkuta MFAUME, tukasalimiana, tukapiga story. Ndio mara ya kwanza kukutana naye pale. Basi maisha yakaendelea, na hata ukienda nje ya boxing lakini maisha mengine yanaendelea. Hii ni vita tukiwa kwenye ringi. Lakini nje ya boxing kuna maisha baada ya ngumi. Kwa hiyo tukiwa kwenye ringi kinawaka.
Kinawaka.
Na kama sasa tushadi mkataba, hamna, yani hakuna kuongelea sana, kila mtu ana maisha yake. Yaani ni vita. Ila ngumi zikishaisha, maisha yanaendelea. Tunasaidiana kwenye misiba, katika shughuli tunasaidiana. Ila sasa kama hapa tumesha saini, MFAUME simjui, anijui. Mpaka tuje kuuana, tuuane maisha yanaendelea.
Au sio?